Kinachokuliza kitu gani? Kuna msiba hapa? We hata ukilia. Umenielewa? Hata ukilia haikusaidii kitu. Mahali sisi tushapokea, wewe utaolewa tu.
Lakini mama, mimi simpendi huyo mtu aloleta barua.
Hata mimi baba yako nilikuwa simpendi ujue. Lakini nimeolewa, wameniozesha wazazi wangu na nimekaa naye mpaka nimemzoea na sasa hivi tunapendana. Kwa hiyo na wewe nenda utamzoea na mtapendana. Unataka kututia aibu? Eh?
Mama, wewe si mwanamke kama mimi. Nipe basi uhuru wa nafsi yangu mama. Nampenda Kebi.
Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Mtoto nilivyomchukia, nilivyokuwa simpendi yule mtoto, ungenijua wala usingeasema hayo. Hiyo aibu unayotaka kututia, nakwambia hapa uipati. Sisi ndio wazazi wako. Kama sisi ndio wazazi wako utaolewa.
Mwanaume aombi hela, mwanaume anaomba kazi. Ungekuja hapa niambie mjomba nataka kazi, nikutafutie kazi ufanye kazi. Unakuja unaomba hela. Wewe una akili wewe?
Lakini mume wangu unakosea.
Nako hebu nini na wewe?
Ah, subiri kwanza, hivyo kama unamsemanga. Amekuja na shida yake kakufuata wewe mjomba wake. Anataka shilingi 2000. Kama una hela mpe. Kama huna basi. Lakini sasa unamsemanga tu hivyo ndo nini sasa?
Mjomba, unaona pesa? Sikupi hata 100. Cheki macho yake kama tumbili. Sasa nikwambie mjomba. Sisi kwenye familia yetu hatuna kipaji cha muziki kabisa. Kuanzia mimi, mama yako na hata huko nyuma tulikozaliwa, hatujawahi kutoaga msanii hata mmoja. Mimi hapa nilipo shuleni nilikuwa simbi hata kwaya. Wewe umekaa hapo unang'ania muziki muziki muziki. Tizame. Hebu toka hapa. Cheki na vinywele vyake. Ha! Watu wanaposema akili nywele, maana yake uziweke vizuri, maana yake akili umeziweka vizuri. Yeye ndo kazisokota zimekuja, maana yake akili zake kazisokota.
Ah, mimi tabia yako hata sijaipenda bwana.
Hivyo una akili wewe? Nakuuliza wewe una akili? Hivyo kumtetea yule mpuuzi yule?
Ungemwacha hata anywe chai, sio tabia mzuri bwana. Ah.
Sasa kama unamtetea, na wewe ingia ndani, kachukua virago vyako, afu mfuate yule mpuuzi.
Yamekuwa hayo. Na misupu yako maliza mwenyewe. Naona sasa hasira zako za yule ndo kunihamishia mimi. Kwa hiyo.
Nenda, unanikomoa. Mimi mwenyewe nimekuwa kwa bahati mbaya. Mwana Mkenya mfupi zinakustiri tu maisha. Jinga nini?
Huyu KB Flava yeye ni msanii. Na ukisema aimbe hapa, kama mtu alikopo amelala, kama mtu alikopo anapika, kama mtu alikopo anapita anafanya shughuli zake huko, ni lazima aache aweze kumsikiliza huyu KB Flava anaimba nini.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu nakwambia ukweli. Yaani anajua. Na anajua mpaka kero. Anajua kuimba mziki kiasi cha kwamba yani anaweza akaingia mpaka ndani ya moyo. Mfano ana nyimbo yake moja inaimbaje hivi? Ulitimiza ndoto zangu zile za muda mrefu, kuisitisha furaha yangu, sijasahau ile siku Huku mbele.
Unatisha sana. Kwa nini usiwe wewe?
Hapana, nilichofanya mimi ni kukopi na kupesti, lakini yeye mwenyewe mwanamuziki rasmi yupo, na ndio maana nikasema anajua, sio kama masiala, anajua kweli.
Una uhakika anaimba hivyo?
Anaimba tena zaidi ya hapa nilivyoimba.
Anamtoa. Ila anaitwa Kebi.
Anaitwa Kebi.
Kwa nini tusibadilishe hili jina?
Na ndio maana mimi nikaja kwako, kwa sababu nilikuwa najua nikija kwako wewe ukiwa kama mtu mzito hakuna kinachoshindikanika.
Kwa sababu kuna kijana mmoja kipindi nataka kumtoa alikuja na jina lake, anaitwa Nasibu.
Sawa sawa.
Nikamwambia jina ya Tutoboi, nikampa hii Diamond.
Kwa hiyo jina la Diamond ulimpa.
Utagundua siri zangu nyingi wewe. Nimemtoa mimi na sio yule, nimewatoa wengi.
Sawa sawa.
Na ndio maana nasema huyu kama anaimba kama hivyo unavyosema wewe, unavyoimba wewe. Huyu ametoka ndugu yangu.
Sawa sawa, mimi nitashukuru sana. Mimi nitashukuru kwa sababu yani atakuja hapa, na tena kitu cha msingi ambacho mimi nakiona ni kuweza kumleta hapa ili hicho ninachokizungumza uweze kujionea wewe mwenyewe.
Sawa, mimi naona bora umlete.
Sawa sawa. Basi haina shida.
Basi hamna taabu.
Haina taabu bwana.
Hamna taabu.
Meneja Santana, huyu ndio yule kijana niliyekwambia anaitwa Kebi.
KB Flava.
Kebi, huyu ni manager, tunaweza tukasema director na vile vile muongozaji wa shughuli zote za masuala ya kisanaa hususan muziki. Kwa hiyo mimi leo nisiwe muongeaji sana, isipokuwa nafikiri mmekutana hapo, kuna kitu kitaweza kupatikana ndani yake ya muziki.
Kweli, kweli. Shikamoo brother.
Kebi, unaimba staili gani?
Bro, mimi naimba mziki wote. Yaani style zote mimi naimba. Bongo Flava, R&B, hip hop, zote. Najua kuimba.
Atwende kazi.
Samani yako kwangu nitaitunza kama ua la peponi. Kwa penzi langu kwako baby mambo gado, sitolala nitalinda penzi lako kwa mikuki, sitolala nitalinda penzi lako kwa bunduki, sitolala nitalinda penzi lako kwa mawe, nipo lindo, nasema nipo lindo.
Stop. Inatosha. Kebi, una nyimbo nyingine?
Nyimbo nyingine ipo. Kama mapenzi minawe toka zamani, zamani sana, penzi sadaka lawe, taratibu mami usiniumize, kila nachofanya nafanya kwa ajili yako my baby boo, kiniacha mimi utanumiza moyo.
Basi inatosha, inatosha. Kebi, una kiwango gani cha elimu?
Mi bro, sikuzingatia sana masuala ya kusoma. Mimi nimeishia kidato cha pili. Baada hapo nikaacha nikaingia katika muziki.
Labda nikuulize swali. Inakuwaje kama atatokea mtu anataka kukuendeleza na masomo?
Shule ya muziki.
Hapana, si umesema umeishia kidato cha pili brother? Sasa kama mtu anataka kukuendeleza,
Hiyo kaka itakuwa ngumu kidogo, maana sasa hivi nafikiria muziki tu peke yake. Sasa kurudi tena shule.
labda nikwambie wazi tu, msanii wako hayupo vizuri katika kuimba. Kuna vitu vingi ana. Kuna mirindimo ile ya sauti katika uimbaji amekosa. Kuna upandaji wa sauti. Mimi leo sauti yangu ingekuwa nipo barabara ningekujaribieni kidogo, kwa sababu nipo vizuri. Hana msanii wako,
Kebi.
unaona, hana nidhamu.
Sawa. Sasa Meneja Santana, mimi nikuombe kitu. Unajua siku zote mtu anapoamka inawezekana siku hiyo akawa na mudi ya kufanya kile kitu au akawa hana mudi ya kufanya kile kitu. Mimi nafikiri ungenipa nafasi nyingine ili mradi niweze kuja naye aweze tena kuimba kwa mara ya pili. Lakini mimi naamini kabisa kipaji anacho. Anajua kuimba. Mimi naamini hivyo, anajua kuimba.
Labda nikueleze kitu.
Nadhani unanijua mimi nipo muda mrefu sana katika mambo haya. Msanii nikimwangalia tu nishamjua kama huyu mzuri, huyu mbaya. Huyu hata muonekano hana. Huyu ana muonekano wa singeli. Kwa hiyo mimi sitoweza kwenda naye sawa.
Nimekaa nimefikiria sana na nikaona bora tu niamue kuachana kabisa na masuala ya muziki. Napoteza muda na sio tu kupoteza muda, kuzaririka pia. Leo hii kila mtu anaona mimi ni mtu wa ajabu. Sasa tatizo
Kebi, nisikilize. Kwa unaamua kabisa kuachana na mziki.
inabidi iwe hivyo tu, sababu ni miaka 9 sasa naimba tu naimba kutoka sitoki. Wanatoka wenzangu. Mimi kila siku naambiwa tu hujui, hujui, hujui. Sasa huenda akawa kweli. Mimi nimeheshimu sana maneno ambayo aliniambia yule jamaa. Nimeheshimu. Na yanaweza kuwa yana ukweli wa asilimia fulani. Na sio tu kwa sababu yake yeye, nimeamua tu kwamba kuanzia leo hii mimi sitaki tena kudili masuala ya muziki. Akili yangu nataka sasa niwajaribu kuangalia upande wa pili, kutafuta pesa.
Nisikilize Kebi, sawa? Kuna msemo mmoja unasemaje? Of all judgment we pass in life, none more important than the judgment we pass on ourselves. Lakini kama haitoshi, kuna msemo mwingine wanasema hivi, the enemy of the best is often the good. Sawa? Lakini pia kama haitoshi, kuna msemo mwingine pia unasema hivi, adui wa ankiru kharaja min rafiqun jahil. Yaani adui mwenye akili ni mbora kuliko rafiki mpumbavu. Sio, umeshanielewa? Kebi, wewe unajua, mimi nafikiri kulikuwa hakuna sababu ya wewe kuweza kuacha mziki, kwa sababu yule meneja tuliyokutana naye yule ni mpumbavu, hawezi kuzitoa ndoto zako kutoka vidudu kwenda kuzifanya kuwa kibubu. Sio, umeshanielewa? Alafu ukija kwenye swala la watu wanaojua, wewe Kebi unajua, sio, umeshanielewa? Yaani ukiimba mimi mwenyewe binafsi naelewa kitu gani ambacho unachofanyaje, kitu gani ambacho unachokifanya. Na kuhusu swala la mjomba wako wewe yule muone mtu tu wa kawaida. Kama wewe mwenyewe ulivyowahi kuniambia kuna siku aliwahi kukulingishia mpaka hela. Ile yote ni changamoto katika kuongeza wewe uweze kufikia ndoto zako hizo unazofanyaje, hizo unazozitaka. Sio, umenielewa?
Sawa, nitajaribu kulifikiria hilo. Nitakapopata majibu nitakwambia, lakini kwa sasa na nafasi ya kukaa chini na kuweza kujiuliza kwa makini sana. Nitalifikiria hilo.
Mimi naomba usilifikirie. Mimi naomba utende. Kwa sababu ukishasema unafikiria, hata mimi mwenyewe unanipa moyo gani? Mimi naomba wewe utende. Kwa sababu gani? Naamini hii ni nafasi yako katika kufanya. Sijui unanielewa, sijui vizuri.
Mama!
Kebi, mbona unaonekana una hasira hivyo?
Wewe ni mwigizaji mzuri sana. Sanaa yako nimeiona. Ulikuwa unaigiza pale, si ndio? Masozi pale ulikuwa unaigiza. Mimi si mtoto mdogo kama unavyofikiria. Nafahamu kila kitu. Yule ni bwana wako. Yaani umejiachia kabisa.
Jamani, ule mpango si tulipanga wote mimi na wewe? Eh? Ni kibaya kipi ambacho mimi nimekifanya?
Hapana. Bora tuendelee kuwa na ziki zetu tu. Moyo wangu unauma sana. Usinione hivi, najikaza tu kiume.
Basi sawa, kwa kuwa mpango uliupanga mwenyewe na wewe ndio umealisha. Mimi nitasemaje?
Nakupenda sana.
Asante.
Mke wangu, nataka chakula cha leo wewe mwenyewe mtoto wa kike ukae jikoni ukitengeneze. Usione macheo mwanao anakichezea chezea. Hizo habari sizitaki.
Na wewe una hila.
Ah.
Wewe akivika masozi unasema kachezea chezea, ila nikivika mimi.
Nataka ukipike wewe mwenyewe. Sihitaji tena.
Bi mkubwa. Umeona ujinga mwanao unaofanya masozi? Nimemkuta pale kwa mzee Miai pale kuna mjinga mjinga mwenzake yule. Yule mwanamuziki uchwara unafanya fanya masuala ya kijinga jinga. Mama ndio kumpasua siku kuna mimi mbaya humu ndani ujue. Bi mkubwa.
Hebu kelele bwana. Wewe umekuja tu hey, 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 kitu gani? Masozi masozi kitu gani bwana?
Zile dharau bi mkubwa wana.
Nimechoka na maneno yenu.
Baba. Umeona bi mkubwa afutetea ujinga huyo? Umeona mama afutetea ujinga?
Hebu labda nikuulize swali. Wewe umemkuta huko, hatua gani uliichukua wewe?
Baba, hujamwambia mbwa, umwambia binadamu.
Sasa hivi.
Salama. Habari za kazi?
Ah, si. Hatari.
Mbona mapema?
Mama, kazi ngumu.
Sasa mwanangu, umeshindwa nini? Yaani kwenda tu kazini na kurudi mara mama kazi ngumu. Umefanya lini?
Yaani mtu afanya kazi mpaka kichwa kinapata moto.
Hmm?
Ah. Wafi kuna kupumzika huko? Hakuna cha kupumzika lani. Kwa hiyo mimi nikaona kwa kwanza nirudi hapa. So baadaye nataka niende nikafanya mazoezi yangu ya muziki kule.
Ah, Kebi. Acha ujinga huo. Tena acha kabisa na hizo ndoto zako za mchana. Ulimwona nani kafanikiwa bila kufanya kazi? Eh? Hao wanamuziki unaowaona masuperstar wamefanya kazi, na kama sio kazi basi kuna watu wanawasimamia. Wewe anakusimamia nani? Mimi sina hela ya kukusimamia wewe. Wewe utatoka vipi?
Mama, Mungu anatuona. Na mimi kila siku naomba dua sana katika ninachokifanya kwa sababu naamini kwamba ipo siku mimi nitafanikiwa. Unajua mimi nikifanikiwa hapa hii nyumba nabomoa yote, inabadilisha kabisa. Na mimi naamini muziki mimi ndo utakao nitoa, sio kitu chochote kile. Kwa hiyo acha tu mimi muda wangu nitumie katika muziki. Huko kote naona kama naenda kupoteza muda tu.
Hizo ni ndoto za mchana. Unatakiwa ufanye kazi ndipo ufanikiwe. Maana hata maandiko ya Mungu yamesema mvivu na asile. Wewe utakaje nyumbani hapo unaota ndoto za mchana eti mimi nataka nijenge nyumba hii. Utajenga vipi? Kuna miujiza hapo? Au unasubiri muujiza wa Mungu? Hauko hivyo. Fanya kazi, Mungu ndo atatoa muujiza. Sio umekaa eti mimi nataka nijenge, nataka nifanye nini, niwe superstar. Utatoka kivipi? Mwanangu, fanya kazi.
Mimi nimekuelewa. Kuna ugali kweli mama? Maana kulamiwa kama nguruwe hapa.
Hicho ndio.
Kebi, mi mapenzi ya kujiiba siyawezi. Nikitoka nyumbani kuja kwako basi lazima niondoke kwa kujibaiba. Nikifika kwako lazima nivizie mama hayupo ndo nikuone. Hii hali mimi inanitesa sana. Unaonaje kama tukifanya mpango na sisi tukawa kwetu?
Unaosema ni kweli. Na hata mimi kila siku naumiza kichwa. Ila tunarudi pale pale, tatizo pesa. Mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa tofauti sana. Tutoke hapa niende nikapange. Hapa mimi nakaa bure, silipi kodi nyumbani. Lakini najiuliza nikienda kupanga sasa nitampa nini mwenye nyumba? Na aliyekuwa bado mimi sijaona kazi maalum. Na ndio maana kila siku mimi namuomba Mungu tu anijalie katika muziki. Najua nikifanikiwa kupitia muziki, sio tu kupanga. Tunaweza tukajenga nyumba yetu au tukanunua kabisa.
Sawa, sitachoka kukuvumilia, ila ujitahidi.
Kweli. Usijali.
Asante.
Yo. Kinachokufanya nyetie nyetie unanyetea nini humo ndani kwako? Unanyetea nyetea kitu gani?
Si chumba chako hicho kinachokufanya unyati kitu gani? Muone kwanza. Hivi wewe zima humu. Una akili timamu wewe nakuuliza? Kila siku umeng'ang'ana tu kwa huyo mjinga mwenzio. Nakuuliza wewe, hicho kichwa kina kitu hicho? Sheta mkubwa wewe. Isilofaa hata kupikia kisamvu. Yaani kama sigara humu pati tupu, hamna kitu. Shinkumi wewe. Hata chenji hairudi. Nenda kule. Kibua usijijua. Hivi leo mwanamke mwenzangu nimekuja kukuuliza. Mwanangu Masozi anachukuliwa na mwanao Kebi, anakuja ndani ya nyumba yako, analala anaamka, na wewe umekaa tu unafurahia. Hebu jaribu kuvaa kiatu changu. Eh? Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje?
Dada, kwa vile taarifa hizi umeniletea mwenyewe, basi mimi nitazifanyia kazi.
Tena kwa mara mbili yake. Sema na mwanao, sitaki, sitaki, sitaki awe na binti yangu Masozi. Sawa? Yaani uko kote Kebi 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 yeye kama nani? Asiyekwenda dobi akatakata. Eh?
Dada, nimekuelewa.
Yaani nimekuelewa, umenielewa kama vipi? Nimeshakwambia sema na mwanao, ukiniambia nimekuelewa, umenielewa kitu gani? Eh? Kebi huyo na nini? Yeye mwenyewe KKB, kula, kulala bure. Haya, anachotaka kumfanyia Masozi atamfanyia kitu gani? Eh? Atakachomfanyia kitu gani?
Ndio maana dada nimekwambia mimi na wewe tusigombane. Mimi hizi taarifa nitazifanyia kazi.
Talifanyia kazi eh? Vizuri sana. Sema na mwanao na kwenda kusema na mwanangu. Iwe mwanzo na mwisho. Tena umwambie iwe mwanzo na mwisho. Sihitaji mahusiano yao. Sihitaji mahusiano yao. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Maisha yangu bado, mziki wangu bado, nguvu yangu bado, najitahidi, moyo wangu najituma, nitimize malengo, sitotaka rudi nyuma, ni ukaze mwendo na maisha ya kibishi, adui njaa nimezoea na mina ndoto za kuitwa star zitakuja kuwa muziki unaondoa stress, muziki unaondoa stress, muziki ndio wangu, muziki furaha yangu, muziki unaondoa stress, muziki unaondoa stress, muziki ndio wangu, muziki furaha yangu.
Nywele zako Masozi
Umeshaanza Jojo. Zimefanyaje hizo nywele?
zimefubaa kama kitu gani? Yaani zimeotea mpaka basi.
Kwa hiyo unatakaje?
Natakaje nini Masozi? Nimekutafutia bwana yule. Ana vibunda vya hela. Unashindwa kumshikilia, unahangaika na wewe. Sijui nimwiteje, maana nimwitaje na bwana unaweza kaning'ata bure hapa.
Sasa wewe Jojo, alikwambia mapenzi pesa ni nani? Hmm? Mapenzi ni utu tu wa mtu, watu waangalii pesa. Unaweza ukawa na mtu mwenye pesa lakini asikupe mapenzi ambayo unayataka.
Mapenzi sio, lakini yule kazidi. Sio kwa umaskini ule. Yaani kwanza naweza kumuona je kubadilisha viatu.
Ndo maisha yake sasa, na mimi nimekubaliana na hiyo hali yake, na ndo maana nampenda.
Ndio utaendelea kufubaa mwanzo mwisho.
Maskini naye mtu eh? Ushaelewa? Alafu kwanza mimi unavyoniona kichwa changu na maisha yangu, nipo kawaida. Sio mtu wa marasta mimi, sio mtu wa mawigi mimi, nipo kawaida kama unavyoniona ndo napenda hivyo.
Sio kwamba sio kawaida yako. Yaani ni kwamba pesa huna. Ungekuwa na pesa usingesema kawaida yako. Ungekuwa na pesa misuko ungekuwa unaiona sio ya nchi hii. Hela tu una, umpata maskini mwenzio huyo. Akupe jelo mkanunue vitumbua asubuhi mnywe maisha yaendelee.
We nisuke umalize, lakini usianze kuongelea habari za mtu sijui maskini sijui nini, anakuhusu nini?
Hela ndiyo ana.
Mimi ndo nimempenda sasa na umaskini wake. Wewe kinachokuumiza nini?
Aendelea kumpenda. Kinachoniumiza umaskini anakufanya unafubaa mtoto mzuri kama wewe.
We nisuke, nampenda Kebi.
Basi nishaga hili nenda. Ndio.
Basi, sasa ni shida nini?
Nenda kwenu.
Masozi. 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 No.
Kuwa na pati yako. Hivi mtoto wewe nikwambie mara ngapi mpaka unielewe wewe? Eh? Wewe sikukataza kukanyaga kwenye nyumba hii. Kilichokuleta hapa kitu gani? Masozi. Masozi. Masozi huyu umemtolea mahali, umemuoa au kitu gani? Mpaka unadiriki kuja kwenye nyumba ya mtu usiyekuwa na haya wewe. Kibua usiyejijua wewe. Niseme mara ngapi mpaka unielewe mtoto wewe? Umetoka utokako unakuja kusota tu kwenye shopping, suruali yote imekuchanikia, Masozi Masozi, una haya eh? Nakuuliza una haya? Iwe mwanzo na mwisho kufika nyumbani kwangu. Angalia nywele zake zilivyomkaa vibaya kama vikutano vya nzi. Wewe uambiwi kwenu eh? Vizuri wewe kulale kifitna kama wewe. Nenda zako bwana. Kwenda. Tena iwe mwanzo na mwisho. Una haya vizuri mkubwa wewe. Kibua usiyejijua, mtoto aina gani usiyejielewa? Mtu astaghfirullah, sijawahi kuona. Nisemeje sijui mpaka nielewe. Nenda mwana kwenda, tokomea kabisa. Na.
Kwa mjomba, nilichokiamua mimi ni hicho. Nahitaji kuoa. Sababu naona kama umri wangu pia unaniruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya wote ule.
Hivyo mjomba, una akili au unafikiriaga vizuri? Mkikaa huko vijiweni na wauni wenzako mnashauriana ujinga, au si umekaa na mwanamke wako anakushauri ujinga na wewe unabeba tu unakaa unakuja kuniambia wewe mjomba, mimi nataka kuoa. Wewe unajua mke kama kitondo cha pua, ukiwa na 200 tu ukiweka kipindi basi mwaka mzima. Si ndio? Mke anahitaji matunzo, mke anahitaji kula, mke anahitaji kuvaa, mke kuna kuumwa. Wewe una nini hapo cha kukifanya? Kila siku ukiambiwa fanya kazi, utaki kazi, unafikiria habari zako za kipuzi za kuimba muziki. Leo unakuja hapa, hey mjomba, mimi nataka kuoa. Wewe unaweza kumhudumia mwanamke?
Sasa mjomba, kama kula, kama kuvaa, mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu? Au ni mahitaji ya kila siku ambayo hata mimi mwenyewe nayafanya, nakula, navaa. Mjomba, mbona kila jambo ninalokushirikisha unipi support yoyote ile? Au nimefanya kosa mimi kukuletea hili swala?
Mjomba, si kuwa mimi umekosea kuniletea hili jambo. Lakini mjomba, mimi nakushangaa sana. Kwa nini unakuwa unakurupuka kwenye haya majambo? Kuna wakati mwingine najiuliza, laiti ungekuwa mtoto kakaangu ningesema labda kaka ameongopewa. Lakini ni mtoto dada yangu, dada ndo kakutoa hospitali, ndo huyu mwanangu. Lakini mbona tusikilizi sisi? Kipi ambacho unahisi unakimudu kwenye mke? Kwa sababu hapo ulipo katika maisha yako, chumba cha kulala wewe una, kitanda hata cha futi 4 ulichowahi kukinunua huna. Unategemea ile nyumba ulisi? Ile nyumba tumelisi sisi ya marehemu bibi yako ambaye mimi ni mama yangu. Unataka kuwa kutegemea kukaa pale? Ukitaka kuwa pale unaondoka. Aya, kwa mfano unasema wewe unajimudu. Ndio leo ndio umeshaoa sasa hapo. Upo kwenye saba, hela ya kula siku saba. Mimi shangazi zako namwachia shilingi 10,000 kila siku. Nionyeshe 70,000. Nionyeshe 70,000.
Kwa hiyo mjomba, unanishauri nini kwa hichi ambacho nilichokuambia?
Mimi mjomba nakushauri kitu kimoja. Achana mambo yako ya kipuzi kuuza kuimba muziki yale. Tafuta kazi. Kazi ndio itaamua uoe ama usioe. Maisha ni muda. Muda ni wakati. Wakati haumsubiri mtu mjinga kama wewe. Si umenielewa?
Kaka, hata sijaua funza umeanza hivyo mambo yako.
Sasa angalia kucho rafiki kipato cha mwembe.
Mambo yako sitaki, hata sijaua hata funza.
Basi nikuchekeshe. Kaja mpwangu na vinywele vyake peu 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 peu. Kaka hapa, Mjomba, mimi kuna kitu nataka unishauri. Nikajua kashakwama. Sasa hivi akili imetengamaa.
Naita jambo la maana.
Basi kaka, mimi mjomba nimekaa nimefikiria sasa hivi nataka kuoa. Na wewe mpumbavu wewe. Wewe utaoa wewe. Unaweza kumhudumia mwanamke? Una nini, una kazi? Basi nimemswaga hapa, nimempa maneno yake kaka vinywele kama matawazimu yule.
Ila mume wangu una hila. Ah, hapana, umezidi. Sasa afanyaje? Kakuletea jambo la heri, anataka kuoa, wewe unaenda kumkandia. Akuoa kwake wewe unaathirika kitu gani? Wewe hutaki kuletewa mkamwana kwenye mziki unamsemanga. Anataka kuoa unamkandia. Afanye nini yule kijana jamani? Mbona unamfanyia hivyo lakini?
Hivi ana kazi gani yule? Huyo mwanamke atamhudumia nini?
Wanakubaliana wenyewe mapenzi.
Mapenzi kubaliana. Wewe utakubali ukae bila kula?
Ah, sijasema hivyo.
Atamlisha nini mtoto wa watu anataka kumuoa? Alafu nikwambie wewe na dada ndio mnamharibu yule mtoto. Alafu salamu hizi yeye kashazipata. Ila nakupa yeye akamwambia na wifi yako. Yule mtoto siungi mkono kuoa kwa ajili alikuwa nayo.
Alafu nikwambie kitu. Hilo swala la kusema sisi tunamharibu unatukosea. Kwa hiyo sisi ndio tunamtuma katongoze yule, si ndio maana yake? Au ataka vile milele. Wewe mbona una mke? Sasa swala la kusema sisi tunamharibu na nini?
Atafute kazi apate pesa ya kumhudumia mwanamke, sio akakaa kipuzi puzi.
Wewe tena umezidi. Ah, mwenzangu.
Sasa kwangu, hebu twende ndani basi.
Nini?
Twende ndani.
Kufanya nini? Ah, sasa.
Ii, mke wangu naye.
Niache bwana wewe sasa.
Ai, acha hizo.
Unaona la ya mke hiyo. Wewe unamkataza mwenzio kuoa.
Sana hata ndio.
Toka hapa.
Hapo.